Kunuti yenyewe anasema Allahumma hdini fi man hadaita, ee Mola wangu wa haki, niongoe niwe katika wale ambao umewaongoa, niongoe niwe katika wale ambao umewaongoa. Inna salata tanha anil fahshai wal munkari, sala inamkataza mtu na mambo ya hovyo, manake inamweka mtu katika njia iliyonyooka. Kwa hiyo unasisitiza kwamba na hapa pia nakuomba tena Mungu niongoe niwe katika wale ambao wameongoka. Waafini, na unipe afya, fi man afaita, niwe katika wale ambao umewapa afya njema, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-siha wal faragha. Neema mbili mwanadamu amenyimwa wengi wao kuzipata kwa pamoja, ni nafasi ya kuyafanya mambo kwa ufasaha na afya njema itakayokuwezesha kuyafanya hayo mambo ndani ya huo wakati. Kwa hiyo mpaka unasali umepata afya njema, muombe Mungu aendelee kukupa afya njema. Tumefahamiana? Watawallani fi man tawallaita, na unitawalishe niwe katika wale ambao umewatawalisha. Maanake nipe nafasi, nipe uwezo, nikunjulie katika mambo yangu. Tumeelewana uzuri? Na hapa ndio pale tunapoambiwa katika maisha yako usiwe wewe mja wa kusema sisi tunatosheka bwana na hiki. Tosheka kwa maana ya kutokuwa na uroho, lakini weka jitihada ya kupata zaidi katika mafanikio. Si mnanielewa uzuri? Tosheka kwa maana ya kutokuwa na uroho na vya watu, yaani kuwa na kanaa kwa maana kutosheka na kile Mungu alichokujalia wewe. Mungu amenijalia mimi ni wa asubuhi kupata chai na vipande vitatu vya mihogo ya kukaanga, tosheka na Mungu alivyokujalia. Lakini usikubali kwamba ndo hapo hapo. Fanya jitihada kwamba baada ya mwaka na mimi niwe ninakunywa chai na egg chop. Si tunaelewana uzuri? Baada ya mwaka na mimi nisiwe ninasubiri nikienda kwa mantilie napiga story kusubiri mwishoni watu wakishakula ule wali mimi ndio nipate makoko ya chini kwa 1000. Baada ya mwaka na mimi niwe ninakaa pale ninakwenda ninaagizia nipe pilau au nipe wali samaki, nipe wali kadha. Si tumefahamiana vyema? Ndio Uislamu unavyotutaka. Sio wewe kwamba kila siku wewe ni mtu wa kupanda daladala tu kwamba sie maamuma bwana, Mungu ndo ametuumba hivyo, watu wa kupanda daladala sisi. Nyinyi wenye magari basi Mungu aendelee kuwafungulia, watafunguliwa kweli wao na wewe utabaki hivyo na daladala. Si tunaelewana vyema? Wewe umekubali na hali yako kubaki hapo hapo. Na Mwenyezi Mungu, inna Allaha la ma fil abdi alayhi, Mwenyezi Mungu yupo na lile ambalo mja yupo nalo. Wewe ukisema kwamba mimi ni wakula dagaa kila siku, na Sheikh wangu anatuambia maneno hayo, anasema wewe kila siku sema sisi bwana wakula dagaa bwana, tutawezaje kula nyama sisi? Ndio Mungu anakushusha dagaa tu kila wakati, kila ukienda sokoni wewe nyama uzione unaona dagaa, na ukiziona nyama hauna pesa ya kununua nyama kama, na mtu akikuletea chakuletea atakuletea dagaa. Kwa nini? Kwa sababu wewe ushajihesabu kwamba wewe ni mtu wa dagaa. Kwa hiyo usiwe na tamaa kutamani vya watu, lakini usibakie pale ulipokuwa bila ya jitihada za kumwomba Mungu akufungulie zaidi. Hata nyinyi wafanya biashara, usikubali wewe. Tulisema siku moja hapa yale maneno yule bwana anasema, man tasawa yaumahu fahuwa maghbunun wa man naqasa yaumahu min amsihi au an amsihi fahuwa mal'unun, yule ambaye siku zake mbili zimekuwa sawa sawa, jana yake na leo yake inafanana, huyo amepunjwa au amejipunja mwenyewe. Na yule ambaye jana ndio ina nafuu kuliko leo, huyo amelaaniwa au amejilaani mwenyewe. Maana yake ni nini? Sio uiangalie jana Jumapili kwa leo Jumatatu tu. Angalia jana, mwaka wa jana kwa mwaka huu, iangalie jana kwa miaka kadhaa na mwaka na miaka hii kadhaa, kwamba leo unaanza biashara ya kuuza maji yako ya 500 500, umechukua katoni zako mbili. Jitahidi wewe baada ya wiki moja, mwezi mmoja, uwe unauza maji hayo ya 500 500, lakini kuanzia katoni 5. Sasa umeanza na katoni mbili, Alokuacha mjini anakwenda kulima huko, amepanda miezi yake mitatu, ametengeneza shamba lake, anarudi mjini anakuta na zile katoni zako mbili, maji 500 500, maji 500 500, na katoni zako mbili. Huwa nawaambiaga ndugu zangu hawa wa bodaboda, mimi usafiri ambao mkubwa napenda kuutumia ni bodaboda. Mwenyezi Mungu atupe vipando bora zaidi. Mbona tutikia mimi? Au wenzangu mnavyo tayari? Napenda kutumia usafiri wa bodaboda. Huwa ninawaambia wale, kuna baadhi ya bodaboda mimi niliacha hata kupanda bodaboda zao kutokana na kila unavyojitahidi kumuelewesha nini maana ya maisha hakuelewi. Yeye kila ukikutana naye analia hali, afadhali leo umenipigia bwana, wala unipate 2000 3000, maana leo nimekaa kijiweni toka asubuhi mpaka sasa hivi bila bila. Basi acha hiyo kazi, sio kazi yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoelezea hatua za kuumbwa mwanadamu, Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, hakika mmoja wenu linakusanywa jumbile lake hatua kwa hatua katika tumbo la mama yake 40 ya kwanza hali ya kuwa ni tone la manii, sawa. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, kisha linakuja kuwa pande la damu mfano wa siku 40 nyingine. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, kisha linakuja kuwa pande la nyama mfano wa 40 nyingine. 43 ni sawa sawa na 100 na ngapi? 20, miezi minne hiyo. Tokea mama alipogundulika kwamba ni mjamzito akakaa kwa muda wa miezi minne. Lile tone la manii ama ile mbegu ilipoingia kule inabadilika kila baada ya siku 40. Ikifikia miezi minne, thumma yursalu ilayhi almalaku thumma yunfakhu fihi ruhu wa yu'maru bi arba'i kalimati. Mwenyezi Mungu anapuliza roho katika lile jumbile ambalo limefikia katika hatua ya kuwa ni pande la nyama, kisha anamtuma malaika kwenda mle tumboni kwa mama, wa yu'maru bi arba'i kalimatin, na anaamrishwa kuandika mambo mangapi? Manne. La kwanza, bikatbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyun am sa'idun. Anaambiwa akaandike riziki ya kile kilichokuwa tumboni. Anakuuliza mwenyewe duniani kuona kwenda huko maisha yako hivi na hivi na hivi, unatakaje riziki yako iweje? Unachagua, mimi riziki yangu iwe hivi. Muda gani ukaishi ulimwenguni? Mimi dunia hata habari nayo sitaki bwana, mimi tumalizane humu humu, tumwambie Mungu mimi animalize humu humu. Ndio naambiwa mama alichokuwa nacho kimefia tumboni, tunakwenda kuzika baada ya kujifungua. Mimi nikizaliwa miaka yangu mitano inanitosha. Mimi miaka 50, mimi nataka niishi. Dunia imeambiwa ina raha zote, nataka niishi mpaka watu wanianike hasa. Ndio miaka 140, 130, 120. Maana umekuwa binadamu mpaka umefikia wakati umekuwa maonesho. Utasema bwana, ushamwona mtu anaishi miaka 130 wewe? Anaenda sehemu fulani utamuona pale. Ushahama tena kwenye maisha yako, umekuwa nani? Maonesho, watu wanaambiana. Sasa haya mambo manne haya, washaqiyun am sa'idun, haya mambo manne haya ulipoambiwa wa amalihi, na kazi yake ndio hii ajira unaoifanya. Sasa ikiwa wewe kila siku unafanya kazi ya bodaboda, tufanye bodaboda ya kipande. Bodaboda ya kipande siku hizi bei gani kwa siku? Ilikuwa shilingi 7,000, ndio hiyo 7,000 kwa siku bodaboda ya kipande, sawa. Labda wewe katika harakati zako ulipochukua ile bodaboda kwa siku unapata 7,000 ya mwenye pikipiki yake, ukapata na 5,000 kwa ajili ya mafuta ya mizunguko yako, ukapata na 5,000 kwa ajili ya kula wewe na wanao. Bei gani jumla hiyo? 17,000. Wewe umefanya mwezi wa kwanza 17,000 hiyo hiyo, miezi miwili mitatu hiyo hiyo, haipandi wala haishuki. Ukimaliza mkataba, acha mambo ya bodaboda, katafuta biashara nyingine ufanye. Ile wewe sio amali yako. Tafuta nia, mimi amali yangu ni ipi? Tumefahamiana vyema? Lakini umefanya kazi ya bodaboda umepata 15,000, 17,000. Jana uliipata 17,000 wakati jua linazama magharibi, wewe ndio unapata ile 17, unasema alhamdulillah.
Lakini leo Mungu amefungua mipango, adhuhuri tushapata 17. Unatakiwa ufanyeje baada hapo? Kufika adhuhuri ushaipata 17,000, manake 7,000 ya mwenye pikipiki yake, 5,000 ya mafuta, 5,000 ya kuacha nyumbani. Ushaipata saa 7 mchana ushapata. Baada hapo unatakiwa ufanyeje? Nafanyaje? Uongeze na ziada. Kwa kuwa jana nilipata magharibi ile 17, leo upige tena mpaka magharibi. Muda si mnao? Si tumeelewana vizuri? Kile kilichozidi baada ya ile 17 kile kiweke, kwa sababu formula ya maisha ndio yale ya Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam alimwambia yule mfalme wa Misri alipoota wale ng'ombe waliokonda na walionenepa wanatafunana wenyewe kwa wenyewe, mashuke 7 yaliyokuwa kijani mengine yamekauka. Alipoulizwa mfalme, alipouliza watu wake kuhusiana na ndoto, wakaambia hatujui. Mwisho wa siku ikaja rai kwamba tumpelekee fulani. Alipopelekewa Yusuf kule akasema naweza kuitafsiri ndoto. Yusuf alipoletwa kwa mfalme juu ya kusherehesha ile ndoto, alijibu wazi, aliwaambia kwamba miaka 7 mtakayolima sasa mtapata sana kuliko kawaida yenu. Kama ilikuwa mtu akilima eka moja anapata gunia 100, yawezekana ukapata gunia 500 miaka 7. Sasa lakini baada ya miaka 7 hii kile mtakachokipata wekeni akiba, itakuja miaka 7 mingine ya njaa kali, mtatumia kile ambacho mlikihifadhi huku. Ni Qur'ani inasema maneno haya, nenda kasoma katika sura Yusuf. Hii ndiyo formula ya maisha kwa mwanadamu. Ikiwa leo wewe umeuza kiatu ambacho ulikuwa ukiuza kwa shilingi 15,000, leo hii kaingia mlugaluga mmoja ukampiga kwa 25,000, usifurahie ile 10,000 kwenda kuitumia ovyo, kahifadhi. Kuna siku kile kile cha 15,000 utauza shilingi 10,000. Si tunaelewana? Ndio formula ya maisha ilivyo. Sasa wewe jana umetafuta 17,000 ukaipata kwa jasho la damu mpaka magharibi ndio unaipata. Alhamdulillah. Leo umeipata adhuhuri unakwenda kupaki pikipiki, ama umeipata 17 leo adhuhuri ukaongeza mpaka magharibi ukapata jumla 30, ile 13 iliyozidi pale ukatia mafuta, usiku tena unapiga misele tena, ndugu wote unakwenda kuwasalimia wewe. Nini? Kwa sababu imezidi 13,000 leo. Huko ni kujitoa fahamu, kufeli katika maisha. Sasa yule bwana ndo anasema kwamba yule ambaye siku zake zimefanana huyo amejipunja, maanake jana na leo imefanana. Hapana, usikubali kwamba jana mimi nilipata 17, leo pambana upate 20. Ukiipata 20 ya leo usiichezee ile tatu iliyozidi, kaiweke. Inawezekana kesho ukapata 12, ile iliyozidi leo ukaijazia pale kesho. Hayo ndio maisha yanavyotaka tuende nayo. Sasa ukifeli katika formula kama hizo, ndo hapo unapobakia sisi bwana letu dagaa bwana. Ukitoka Ijumaa hapa unaagana na mwenzio pale, bwana twende basi kwa Kifugo tukapate biriani hapa. Sisi bwana wa Kifugo basi. Kifugo bwana, matawi yenu hayo bwana. Sisi bwana acha tuingie chochoroni hapo mbele. Utakuwa vichoroni wewe maisha yako yote na wenzako watapishana hapo. Nini kinachowafanya fanikiwe? Wanafanikiwa kwa sababu hawajafikia pale ambapo wakasema kwamba panatosha. Ile panatosha yao ni kujitoa ile hali ya kutamani vya watu na uroho na vya watu, bali wanaiweka katika upande wa jitihada kupambana na maisha ili Mungu awafungulie zaidi. Tumeelewana uzuri? Kwa hiyo watawallani fi man tawallaita